Encouraging you to consider owning your mental illness instead of it owning you.
Katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili ulimwenguni yanayolenga kutoa hamasa kuhusiana na vipi jamii inaweza kukabiliana na matatizo ya afya ya akili, ilibainika kuwa jamii haina ufahamu ufaao kuhusu tatizo la afya ya akili.
Like I remember my dad that time after discharge, he always asked me if I was under drugs, like bhang or alcohol. And my mom on the other side was questioning herself if maybe I was bewitched or anything.
Hii ni licha ya takwimu kuonyesha kuwa kati ya watu wanne, mmoja ana tatizo la afya ya akili.
Yaweza kuwa ni wewe, yaweza kuwa ndugu yako, yaweza kuwa ni mtoto wako.
Na tukishirikiana na department ya health pia tunatarajia kuanza kufanya assessment katika watoto wa shule.
Kila nyumba kwa sasa tunavyozungumzia, lazima kuna mtu ambaye tayari ashaathirika.
Humu nchini, kaunti nyingi hazina mtaalamu wa afya ya akili, wengi wakitegemea hospitali za rufaa na wengi zaidi hospitali ya Mathari.
34 counties have a psychiatrist and some mental health services. Majority of these are at our county referral hospitals and only 5 at sub-county hospitals. 13 counties lack any sort of mental health services and they rely on their nearest county hospital or Mathari National Teaching Hospital for the services.
Aidha, inakadiriwa kuwa ili kukimu mahitaji ya afya ya akili humu nchini, serikali inapaswa kuwekeza angalau shilingi bilioni 40 katika wataalam wa afya ya akili pamoja na vituo vya matibabu.
For example, persons dying out of suicide, the rampant homicides, and the menace of substance use among our youth. Without intervention, we expect these challenges to rise with the rising population growth and increased pressure of life.
Wizara pia imetaka maeneo ya kazi kuhakikisha kuwa mazingira ya kazi yanafaa kwa waajiriwa wake ili kuzuia msongo wa mawazo kazini.
Employers are encouraged to implement mental wellness programs that address the overall mental well-being of their employees, prevent the occurrence or worsening of mental health issues, and provide care and support for those who require treatment.
Kaunti ya Mombasa haikuachwa nyuma katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili, waliozungumza wakisema kuwa tatizo la dawa za kulevya, changamoto za kimaisha ni miongoni mwa sababu kuu zinazochangia tatizo hilo.
Tuwe na intervention kwamba wale ambao pia watakuwa wamepona baada ya hili zoezi, pia tumewapatia vitu vya kufanya ili wapate nini, maisha yao yaweze kuendelea.
Wito zaidi ukitolewa kwa bima ya afya kuwajumuisha watu walio na matatizo ya afya ya akili wanapotafuta matibabu.
It was okay not to be okay, and that seeking help, professional help, is a sign of strength.
Robbie Omondi, K24.